Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amesema kuwa serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya vitu vikubwa vya kimaendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Akiongea na wananchi wa Vikindu wakati akielezea namna ambavyo baadhi ya barabara nyingi katika wilaya ya Mkuranga zikiwa zimepandishwa hadhi kutoka kwa barabara za TARURA au za kawaida, barabara za kuwa za kimkoa.
Ndani ya muda huu tumepandisha hadhi barabara zaidi ya 8. Tumepandisha hadhi barabara ya Vikindu Vianzi Sangatini, tumepandisha barabara ya Vikindu Polisi mpaka TSN kupitia Mkokozi Mwembe Mtengu. Tumepandisha hadhi barabara ya Kongowe Mlamleni mpaka Mwanambaya. Tumepandisha hadhi barabara ya Mwanambaya Mipeko Mbande. Tumepandisha hadhi barabara ya Kiguza Kitonga mpaka kupitia Mwanadilatu. Tumepandisha hadhi barabara ya Mkamba Kimanzichana Mkuruwili mpaka Msanga. Hizo barabara zote zimeingia katika Wizara ya Ujenzi. Na hapa karibuni tutaanza kumuona mkandarasi anafanya kazi ya kupanua barabara ya kutoka Rangi Tatu mpaka Kongowe, na tumeweka katika bajeti ya mwaka 25 26 upanuzi wa barabara 4 kwenda 2 kurudi 2 kutoka Kongowe mpaka kufika Mwanambaya.
Februari 5, 77, baada muungano wakaishika baba wa taifa, wa taifa. Oh, chama, chama la mama chama.
Lakini baadhi ya watafiti wa mambo ya kisiasa hapa nchini Tanzania wamesema ya kwamba ni katika mikutano mingi ya wabunge katika maeneo kadhaa, iwe vyama vya upinzani ama ile ya chama tawala, katika jimbo la Mkuranga, mikutano yote inayofanywa na Abdallah Hamisi Ulega akiwa mtetezi wa ubunge jimbo hili, wamesema ya kwamba ni anaandaa mikutano mikubwa yenye hadhi, na hii kutokana tu na vile anavyokubalika na wananchi wa Mkuranga, hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi, wote mnakaribishwa.
Vijana ni wale wale, vijana mnasemaje? Vijana ni wale wale, vijana mnasemaje?
Juu hivi, peperusha bendera.